Asanteni, mwacheni nyie Kitete. Rite, njoo juu, njoo juu mara moja, njoo juu hapa, njoo juu. Huyu alikuwa mwenyekiti wa mtaa wa Filita na aligombea udiwani 2020 na amekuwa kitu changamsha changamsha sana kule. Kwa hiyo najua mojawapo ya kata ambayo tunahakika 100% uchaguzi wa kesho kutwa hakutakuwa na mwenyekiti wa mtaa kutoka upinzani hata mmoja. Ya kwanza ni kata ya Kitete. Ndugu mwenyekiti, kulia kwako na mwana kijana mdogo handsome, lakini huyu ana cheo kama changu kwenye chama kingine. Leo naomba mpokee katibu wa Chadema wa wilaya ya Tabora mjini. Huyu anaitwa Maxmillian Jerome Coach. Mpaka dakika hii utakapomkabidhi kadi, atakaporudisha za kwake, ndiye katibu wa Chadema wa wilaya hii. Hii ni zawadi ya Tabora mjini kwako. Anayo kadi yake, ninaomba kukabidhi. Anayo kadi yake ya Chadema, naomba kukabidhi. Ninajua kwa utaratibu wetu utampa nafasi aseme neno moja au mawili, lakini pia utatoa kadi kwa ndugu Rite ambaye ni mwenyekiti wa Chadema mstaafu na alikuwa mwenyekiti wa mtaa wa Filita. Najua watu wa Kitete leo meno yote yako nje. Asanteni sana. Sasa labda kwa itifaki niombe tuanze na Bwana Rite. Usalimie kidogo, alafu mwenyekiti atakukabidhi kadi. Nadhani kwa dakika fupi tu. Sema jina lako, ulikuwa na nafasi gani? Maneno matatu basi, karibu.
Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote itifaki imezingatiwa. Kwa majina ninaitwa Richard Peter Rite, kama jinsi walivyonieleza tangu mwanzoni, nilikuwa ni mwenyekiti wa mtaa 2014 mpaka 19, lakini sasa hivi ni mstaafu. Lakini sambamba na hilo nilikuwa mwenyekiti wa wilaya, lakini katika mwenyekiti wa wilaya mimi nilistaafu, nikawa sio mwenyekiti wa wilaya tena, nikawa ni mwanachama. Leo nimeamua kurudi nyumbani.
CCM oye!
X, X, X. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu leo ni siku yako ya kuongea, nataka kusema neno tu moja. Hapa kazi tu. Kidumu Chama cha Mapinduzi, Mama Samia oye! Asante sana, asante sana mheshimiwa.
Basi ili tusipoteze muda, naomba hapa hapa mwenyekiti wetu wa mkoa kukabidhi kadi hapa hapa ili tumetende vizuri. Mwenyekiti, naomba mkabidhi kadi ya chama.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana. Mungu akubariki sana. Tuko pamoja.
Asante sana. Naomba uteremke, watu wa Kitete wanakusubiri hapa wakupongeze. Nenda pale. Asante. Teremka, teremka kwenye ngazi hapo, Kitete wanakusubiri wale pale. Haya Manyama, mpokeni Rite huyo. Mwenyekiti, tunaye pia katibu wa Chadema wa wilaya. Naomba nikupe maiki, useme jina lako, useme mawili matatu, baadaye utakabidhiwa kadi. Karibu.
CCM safi! Umoja! Asante sana, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, kwa majina naitwa Maxmillian Jerome Kochi, ni katibu, nilikuwa katibu wa Chadema wilaya ya Tabora mjini yenye jumla ya kata 29. Nitakuwa na wewe katika hali yoyote, katika namna yoyote. Asante sana. CCM safi!
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba umkabidhi kadi aliyekuwa katibu wa Chadema na sasa ni kada mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi.
Mwanachama mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi.
Tumia salamu. Kwanza niwashukuru sana, shukuru sana kwa zawadi, shukuru sana kwa kunivisha uchifu hapa, lakini washukuru wenzangu ambao wamerudi Chama cha Mapinduzi. Nataka niwaambieni ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kimefanya mambo mengi, na sisi tuna mambo mengi sana ya kusema kwa wananchi wetu. Tuna ajenda nyingi za kuambia wananchi na wananchi wakaamini. Ndugu zangu, tumetoka mbali. Watu wanasahau, watu wa Tabora mnasahau. Alafu kuna watu wanakuja hapa wanawaambia wananchi Tanzania hii haina maendeleo, mkoa wetu wa Tabora hauna maendeleo. Unakaa unamwangalia huyu mtu alikuwepo juzi. Hebu tujikumbushe watu wa zamani, unataka kusafiri kwenda Dar es Salaam ulikuwa unatumia siku ngapi kutoka hapa? Hebu tukumbushane, ulikuwa unataka kuwasiliana na mtu aliyo Dar es Salaam zamani, kabla ya hizi simu za mkononi, lazima uende posta ukaandike maandishi yanaitwa telegram. Watu wanasahau.